Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Inakuwaje mtazamaji wa BinaTV? Elnino, that's my name. Instagram ni ELNINO_PoisonVoice. Ukinifollow pale utakuwa umetisha sana. Lakini pia BinaTV Instagram yetu tufollow pale. Subscribe kwenye YouTube channel yetu at BinaTV kuwa wa kwanza kupata hizi golden infotainment. Leo napiga story na one among my brothers ambao wanafanya poa kwenye industry ya comedy. Yeah. Top 3 ukimtaja lazima na yeye awepo. Yes, napiga naye story na kufahamu mambo mengi kwa sababu very soon anaenda kutujaza pale Mlimani City. Ni ndoa, anaenda kufunga ndoa na mpenzi wake mmoja mzuri sana. Inakuwaje mzee?
Kama kawa shwari.
Uko poa? Mimi nataka tuanzie hapa kwa mheshimiwa. Nimeona kwenye Instagram page yako ni moja kati ya posti ambazo umezipin falsafa, I'm appreciate ambacho umekifanya. Hii inatafsiri nini kwenye career yako?
Yaani blessing ni kitu ambacho naona nachokifanya kinafikia watu wengi, na sio watu wengi tu, important people. Kwa hiyo inakuwa kwangu mimi ni blessing na naitumia kama motivation kuendelea kufanya zaidi.
Sawa.
Nimeipini pale ili nikiingia nikiiona nakumbuka haya vitu ninavyofanya sifanyi kwa ajili ya kufanya fanya tu.
Lakini pia ile siku haukuwa peke yako. Kwa sababu
Yeah, tulikuwa wengi, ilikuwa ni show ya Cheka Tu.
yeah, lakini wewe ndo alisema da wewe bwana amenifurahisha sana. Pia ina tafsiri gani? Kwa sababu mlikuwa wengi, yani ni kama unaenda kwenye audition lakini kwenye watu 100 wewe ndo unashinda.
Asi, mimi napenda kufanya vitu ambavyo vinanitofautisha kutoka kwenye lile kundi la wengi ambao umetuona. Iki kuanzia material, kila kitu. Kwa hiyo lazima tu nihakikishe kwenye audience unaokuja kwenye ile kundi utakao kuwepo, you remember my name.
Sawa. Nini kinakufanya wewe uwe ni mchekeshaji ambaye huna kelele nyingi sana?
Ewe?
Kwa maana ya kwamba mitandao, sijui una hiki una kile, vurugu za hivi na vile. Unanielewa nikisema kelele nyingi kuna
Labda tu kwa kuwa na hela, matajiri hatuna
Matajiri.
hatuna kelele.
Yeah. Kwa nataka kusema hauna kelele kwa sababu pesa ni nyingi.
Na hela.
Yeah.
Si kwani hujaambiwa tu mnaniwejea ofisini kwangu?
Sawa, tumekuja ofisini, mimi sikupingi.
Yeah.
Kwa hiyo
Hapana, sasa sio kelele, kila mtu anafanya kwenye kila kitu. Unajua mafanikio yana njia maalum, kila mtu ana njia yake. Mimi ndio njia ambayo nimechagua ya kuwa humble hivyo. Yeah.
sawa, nyakati fulani ilikuwa kuna majina watu wanajipa majina, sijui Simba, sijui nani, mfalme na vitu kama hivyo. Pia nyinyi watu wa comedy, alitokea mmoja akajibandika kwamba yeye bana ndo mfalme Dulivani. Joe Master kaja akamjibu mpaka wakaingia kwenye mizozano ya hapa na pale. Unafikiri kwenye career yenu kuna haja ya kuwa na hayo majina, status za kwamba mimi ndo king, mimi ndo sijui mfalme generation hii, mimi ndo nani? Kuna hiyo haja?
Kama mtu anataka kuwa king awe tu. Yaani kama anaona ni king yeye awe tu. Hatuna haja ya kugombania hilo jina. Sasa ukijiita king inakusaidia nini? Wewe kama unataka kuwa king kuwa. Kama wewe nani Jomasa ni king sawa, yeye awe. Alafu tu hiyo ukikuwa king imemsaidia nini?
Sawa. Kwa hiyo haina hamuhitaji hiyo kwenye tasnia yenu?
Sisi sasa sisemei kwa wote. Mimi kwangu haina haja. Yeah, mimi ninachojua tutakutana kwenye performance nitafanya, afu utaendelea kuwa king wako. Tuone king wako nakusaidia nini kwenye performance. King ni jina tu mtu kujiita. Ni sasa tuna mtu kujiita Jose, kujiita Mapromo, ni jina tu kama majina mengine. Kwa kama anang'ania kuwa king, ni king sawa. Tumekubali wewe ni king kingine.
Si kwamba yeye ni mfalme, nyie wote mnafuata, kwamba yeye ndo anaanza alafu wengine mnafuata.
Sasa anaanza kwenye nini?
Kila kitu.
Kama
Amesema yeye ndo comedian wa kwanza kujaza Mlimani City, yeye ndo comedian wa kwanza kulipwa sijui milioni ngapi.
comedian kwanza kujaza Mlimani City? Hapana, sio kweli. Mlimani City ndio yeye ndio comedian wa kwanza kujaza. Jomasa comedian wa kwanza kujaza Mlimani City. Kumbukumbu zangu labda ni kweli, lakini sina uhakika. Lakini kama ni issue ni kujaza Mlimani City, mimi najaza tarehe 26 asubuhi saa 4. Sold out, nimefunga mageti. Issue kujaza Mlimani tarehe 26 najaza, alafu hizo stories ziishie hapo tu. Kama tu yani ifike sehemu tusigombanie kujaza Mlimani. Na mimi ndo maana nataka tu nijaze Mlimani ili story kigezo cha kujaza Mlimani kiishe.
Sawa, nimependa ulivyosema tusigombanie kujaza Mlimani. Huyo Joe Master amesema kinachofuata ule tena alitumia ule umati wa Mwamposa wa juzi, akasema na yeye kitakachofuata ni kitu kama kile, yani mambo ya Mlimani tena atabidi aache sasa amie uwanjani
Mimi nafanya show, yeye anasema yeye ana dream, mimi nimeshalipia uwanja tarehe 28 mwezi wa 9 nafanya uwanja.
Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Yeye ana ndoto wewe?
Mimi nimeshalipia mpaka uwanja. Alafu sikutani tarehe 28 nafanya.
Alone man.
Watu 10,000.
Yaani Yesu amekwambia na yeye ameandika sasa ndio unajua sasa ni mtoto mdogo sasa unaanza kudream vitu ambavyo watu wamesha invest.
Yeye ana dream wewe.
Hapa sasa mimi sitaki kudream, mimi nafanya kitu ambacho naweza kufanya. Naweza nikamta kesho nataka kufanya kazi, kufanya show taifa, naenda nalipa, nitafanya. Yani sasa kwa nini tuanze kudream wakati taifa ipo? Kwani viwanja hamna?
Vipo.
Kwani udream wakati vitu vipo? Kalipie. Ache siasa, kalipie afanye. Masuala ya kutishia watu mtandaoni hatutaki.
Sawa, kwenye deals ambazo unazipata hauwekaji ni kiasi gani unatengeneza? Joe anaweka pale na kujisifia kwamba pia yeye ndo comedian ambaye kwenye deals juzi kati alikuwa na endorsement ile sijui ni ya mambo ya betting sijui, akasema amelipwa almost 100 million.
Unajua milioni 100 kwenye maisha, ngoja, kwa wewe kwenye maisha yako unajua milioni 100?
Sasa ni yeye.
Gari ambayo ni dream car yake sawa, inauzwa milioni 36. Ya, kama angekuwa amelipwa milioni 100 angekuwa shanunua. Huwezi ukadream kitu na una hela.
Dream car yake milioni gari gani?
Inauzwa milioni 36. Angekuwa shanunua. Ana dream ya kununua ile Prado ya Shilole.
Na
Angekuwa shanunua.
kama amepata milioni.
Angekuwa na hiyo milioni 100 angekuwa shanunua. Unajua milioni 100? Ah. Nyie watu wasiwasumbue. Milioni 100 ni hela nyingi sana. Ni kweli amepata dili sawa, lakini asidanganye watu milioni 100.
Sasa ni hela lakini
Milioni 100 unajua ni budget ya ikata. Yaani diwani tukimwomba milioni 100 anaanza kuenda kuongea na halmashauri, yani vikao ni vyakuwa vingi. Jana tuambia anayo ndani, mmechanganyikiwa nini nyinyi? Hapo nilikuwa na waheshimu. Hebu mlizeni vitu vya ukweli.
yeye akasema, ndio maana nakuuliza kwa sababu according to yeye.
Ah, sasa kwani
Ndio maana nikasema
kwanza mimi nimesoma naye, najua kiwango. Mimi nimesoma naye darasa moja. Najua kiwango chake cha akili, sometimes naruka, msameheni.
na stories za kwamba pia analipwa pesa nyingi kwenye show milioni 50 sijui kwa show moja.
Show gani? Show gani? Amefanya show ngapi?
Yeye labda ndio maana afanye nyingi kwa sababu kiwango chake
Amefanya show, okay, tutoe tu maximum. Tuseme amefanya show. Unajua Jomasa amefanya show nyingi nadhani kuliko mimi. Ngoja tufanye tu, amefanya show 10. Milioni 50 mara 10 ni milioni 500. Sasa nyinyi mna akili timamu, ana milioni 500 yule. Mbona mnakuwa mna akili?
masuala ya mahesabu.
Yaani sawa kutumia tu akili ndogo. 50 mara 10 ni milioni 500. Unajua milioni 500? Tunajenga lami Mlalakuwa yote ile.
Anatengeneza.
Amna, ni mtu ambaye anajua kucheza na akili. Kwa hiyo anaangalia. Kwa hiyo lazima kwenye ile anachokiongea kuna makundi mawili. Kuna watu wanaojua vitu afu kuna watu ambao hawajui. Wale ambao hawajui atawachukua kweli. Sasa sisi uwezo katuokota. Ni mpambanaji, anajitahidi, anapush, lakini sasa sio hizo milioni 50. Wewe mna milioni 50 unaijua? Milioni 50 nikimpa Mario mwenyewe anakesha anaimba.
Alafu kijana wako anaye.
Alafu yeye amechekesha dakika 10 na milioni 50. Mshenzi sana yule mtoto.
Sawa bana, mimi nimependa ambavyo umetujibu, lakini pia nataka kufahamu kwa upande wako, sababu sasa hivi ni kama ni jambo la kawaida actually, lakini pia ni jipya kwenye tasnia yenu. Kijana wenu Ndaro ana date na one among the celebrity ambao watu wengi ambao wanawatamani kudate naye, si ndio?
Eti anatembea naye. Unajua tofauti ya kudate na kutembea.
Hebu nieleweshe, kuna kudate na
Anadate na tunda, anatembea na tunda.
hapo sasa kudate kwani ni kwa Kiswahili ni nini?
Mimi sijui. Date ni tarehe, sasa unganisha wewe.
Kwa kusema yeye anafanya barabarani
Anatembea na tunda. Tuliweke tu hivyo, tuliweke tu swala hivyo.
anatembea. Sawa, hapo kwenye kutembea anatamba sana kwamba yeye ni comedian pekee ambaye anamiliki mtoto mzuri mkali.
Sawa. Mtoto nani, Lola huyu?
Si Tunda sasa.
Tunda ndo mtoto. Yaani wewe kweli. Labda sasa sijajua, unajua kila mtu ana mwanamke alionaye ni mzuri. Yaani kila mtu mwanamke ambaye anakuwa naye ni mzuri. Kwa hiyo ni haki yake kumsifia mwanamke wake. Sasa ndo wa kwake. Sasa unataka asifie wa kwetu. Ni wake kweli. Kama ni wake ndo kasema mzuri, yes. Sawa. Yeye kaona ni mzuri ndo maana yuko naye.
Lakini tunakubali kwamba yeye peke yake ndo anaye mzuri kuliko watu wengine wote. Yaani hata wewe unakubali kwamba bana kweli mimi na wangu lakini da yule kanizidi.
Hapana, Jomasa mwenyewe ana mwanamke mzuri.
Wewe. Lakini sio celebrity.
Sasa hapana, sasa siwezi kumwambia ni celebrity au sio. Yeye akiamua kuweka mahusiano yake hadharani ataweka.
Sasa kwa nini Ndaro anatamba hivyo? Kuna sababu labda, kwa sababu kuna comment inasema
Sasa Ndaro naye ni mwehu. Ndaro anataka tuanze kushindaniana wanawake. Alafu mimi kwenye swala la wanawake mimi nimeanzisha hiyo program. Ndaro anajua.
Kama ngoja nimpigie.
Umeanzisha hiyo program?
Unajua wachanganye Ndaro.
Ndaro.
Sema wapi hilo swala?
Mbona anazungumza kila anapokuwa anatunda? Hata kwenye comment, hata kwenye page yake anaposti. Hata ikaa na wanaye anasema mimi nina mtoto mkali. Akimposti makopa kopa ni mengi sana.
Anawachanganya. Anawachanganya Ndaro.
Ngoja tumsikie Ndaro anasemaje, tupate uthibitisho. Wewe umetuambia kuna kudate na kutembea naye, si ndio?
Ndaro.
Nambi.
Shwari.
Kama kawa.
Wapi?
Niko maeneo ya Mikocheni hapa.
Nasikia tumetukana na wanawake zetu, unasema wako ndo mzuri.
Nani tena?
Si watu walikuwa wananioja hapa, wanasema Ndaro katukana wanawake zenu, wanasema mwanamke wake tu ndo mzuri.
Lini tena jamani?
Kula. Basi baba.
Ndaro unakataa kaka?
Basi baba, nilikuwa nafanya interview hapa, watu wanasema Ndaro amesema wanawake zenu wote hawafai, wa kwake ndo mzuri. Kumbe wanakusingizia.
Kumbe mimi nikajua siku hizi waandishi wa habari wanasomea habari, kumbe wanasomea umbea na uchonganishi.
Ndaro unakana sasa hivi?
Nilijua tuende habari za bongo, havina muda. Bora Kenya sasa hivi ngosha amka ngumi mu studio, msinge hata uliza.
Ndaro. Sio kwamba umewatukana, ila umesifia kwamba bana wakwako ni mzuri huko wengine. Huyu kauliza swali vibaya.
Nilisifia wapi?
Hajamsifia. Ndaro umemaliza baba, nitakupigia.
Haya poa.
Kumbe Ndaro mwenyewe hana uhakika mwanamke.
Kwa hiyo
Yeye mwenyewe hana uhakika kama mwanamke wake ni mzuri.
wewe ulivyomuuliza umemfanya akose confidence.
Haya, wewe umemuuliza ulimsifia, akasema nilimsifia wapi? Kumbe hata hajawahi.
Kwa anatupanga.
Hapana, ni mtu ambaye bwana mwanamke wake ameamua kuenjoy naye, ila sio kwamba tuambie eti mwanamke wake ni mzuri kuliko wetu, tutawapiga.
Yeah. Sawa, nimependa hiyo. Lakini sasa upande wako mzee wangu, umesema ndio umeanzisha lakini sioni.
Mimi naoa tarehe 26, mimi sifanyi tu mahusiano. Si umesikia nimetangaza ndoa tarehe 26 Mlimani. Itakuwa siku ya Ijumaa fulani hivi. Tunaanzia pale tunafunga ndoa afu jioni tunakiwasha.
Sasa inabidi tumuoneone kidogo.
Ni Neila, si nimemposti jamani. Nimemposti jamani. Ni Neila. Au mbona kama muamini kama namuoa Neila.
Kama unatupanga.
Sasa nyie mtu ili awe
Sababu hatujaona huku nyuma nyuma, unajua kama hivi Ndaro nini?
Sasa Baba Levo ni mtu ambaye ndo alipigania hilo swala la kuoana.
Mavacation wapi?
Sasa ngoja nimpigie simu athibitishie mimi namuoa Neila. Mimi
Na ile siku inasemekana ni mpenzi wa nani?
wa nani?
Si wa Leonardo au?
Neila ni mpenzi wa Leonardo.
Kwa sababu mlienda wapi kule?
Leonardo ana mahusiano mengi, hana uhusiano mmoja.
Kwa hili pia limo au hili?
Hapana. Sasa labda kama aliwahi kumchezea, na kama aliwahi kumchezea sawa, mimi sasa naenda kumuoa ili akome kuchezea watoto wa watu.
Kwa nataka kusema Leonardo yeye hajatulia.
Na katika wachekeshaji ambao ni malaya ni Leonardo. Sasa kuna vitu ambavyo hatuwezi kuficha sasa. Yaani watu tufike sehemu wajue. Kama kuna mdada ataamua kumpa Leonardo ampe. Ila sasa sio kwamba atakuwa peke yake.
Nimepiga story na Leonardo juzi tu, anasema alipigwa tukio mwaka jana.
Sio mwaka jana. Ngoja nadhani Leonardo amewahi kufumaniwa huu mwaka. Ngoja kuna
Alisema alipigwa tukio mwaka jana ndio maana akaamua kufocus na kazi tu.
akaamua kutulia. No, mwaka huu Leonardo amefumaniwa.
Sio kwamba yeye ndo alifumania.
No, Leonardo. Unajua mimi Leonardo naokoaga misala yake mingi sana. Sasa ngoja nimdhalilishe.
Pole brother man nini ametulia.
Unajua msala wa Leonardo ulikuwaje? Leonardo ameenda nyumbani na demu mwingine. Alikwenda na demu mwingine. Sasa sijui alikuwa anawahi nini, akasahau kufunga madirisha. Madirisha ya unajua slide windows zile. Akaziacha. Demu wake mwingine alipokuja kagonga mlango akaona mlango haufunguliwi.
Ndio
Ameenda dirishani akafungua, akakuta Leonardo yuko na demu mwingine. Akaanza kupigia simu, oh niokoe, niokoe. Tukamwambia basi sisi kwa kuwa ni kijana wetu tukampambania tukamuokoa. Kiredio ndo mtu wa mwisho Kiredio aliposti nadhani. Afu watu walikuwa wanajua ni utani. Kiredio ndo aliokoa lile penzi. Kwa hamna alichotulia Leonardo.
ni penzi kwa alishaza.
Ana mtoto, ana wanawake kibao.
Na tukio ni la
Kiredio. Eti wewe ndio uliokoa Leonardo alivyofumaniwa.
Ilifanyaje?
Alivyofumaniwa Leonardo, nasikia wewe ndio uliokoa hilo swala.
Ana skokora yani. Mimi demu wake mmoja kaka ambaye alimfumania. Alinitafuta mimi akanipa ile story ya posti. Sasa Leonardo si mwanangu, inabidi nimpigie Leonardo nikamwambia mimi na story yako hivi na hivi. Kwa hiyo Leonardo naye akanihadithia vizuri, nikamwambia vipi tuipandishe? Leonardo akasema wewe peleke mtu Kwa mimi nataka posti.
Ulikuwa live hapa kwenye interview ulikuwa unanibishia.
Wewe kide.
Kiredio.
Nani mtu huyo?
Kiredio eh. Bora umethibitisha ndugu yangu, kwa sababu alituambia Leonardo eti katulia yeye na tukio alipata mwaka
Nani? Naongea na nani?
Mimi naambia Leonardo hajatulia chochote, ni mtu ni malaya.
jana.
I say, mtanigombanisha. Basi poa.
Nitakupigia. Kwa amewadanganya. Hamna alichotulia. Mimi na mafaili ya kila mchekeshaji.
Bado lako sasa. Na kwa mfumo huu la kwako huenda likawa liko jirani.
Mimi hapana, sasa mimi ni mtu ambaye nimefocus mpaka nimeamua kuoa na naelewa vitu ninavyofanya. Baada ya hapo hiyo tarehe 26 usiku nitafanya performance, extended performance, nitaperform muda mrefu kuliko show zote. Leo nilikuwa naongea na Majizo atakuwepo. Kwa cha msingi ni watu wa kesho wanakuja Mlimani City pia kwa ajili ya kushuhudia ya.
Bariki. Wewe hutaki kuchezea mtu.
Hapana, hamna, mimi nimefocus, kwani mchezee mtu sasa. Hamna.
Hutaki kuwa kama Leonardo.
Hapana.
Sawa, mi nataka pia nipate comment yako kwa sababu wana washikaji zako wawili. Huku kuna Steve, huku kuna Shafii. The situation unaielewa. Na juzi uwanjani zilitaka kuchapwa pale. Hebu tuambie, ni plan kwamba baada ya mwezi mmoja kuna show kubwa linakuja au hichi tunachokiona ni serious?
Na wewe wako serious, serious kabisa. Sasa yani Shafii na Steve, yani Steve amekosea kitu kimoja. Huenda ule msemo ni wake kweli. Lakini alofanya ule msemo tukaujua ni Shafii. Yeye kama alishindwa kuufanya tukaujua, angemwachia tu Shafii, aje akatafuta msemo mwingine. Huenda yeye alikuwa na ule msemo lakini akawa haamini kama ule msemo watu wanaweza kuenda viral vile. Kwa hiyo msemo umeshaenda vile. Hata kama ni wako kweli, kuja kutuambia ni wako, ni wewe unatengeneza vita. Kwa sababu mimi sitakubali nikupe msemo ambao nimeshatumia nguvu nyingi kufikisha hapo. Kwa hiyo anatakiwa na hii vita sasa mimi siwezi kuwa upande wote, siwezi kuwa upande wa Shafii wala wa Steve, kwa sababu wote ni wanangu. Ndio maana mimi niliamua tu hivi, ili vita isiwepo, tuseme hivi, msemo ni wa Shafii mweusi.
Shafi?
Shafii mweusi. Ili tusiwe na vita, mambo yasiwe mengi ya.
Mambo yasiwe mengi.
Yeah.
Lakini tukio lilotokea juzi uwanjani pale, Shafii anasema jamaa alimfuata wakataka kugombana, lakini Mweusi naye anasema kwamba mimi nilimfuata pale ili tuzungumze, nienda tu nikamgusa ili tuongee. Nyie ni miongoni mwa watu ambao mlikuwepo pale. Is it true kwamba alimfuata wazungumze au kukuwa na hiyo shida? Kwa sababu pia kuna clip inasambaa ni kwamba Shafii, I mean Steve alikuwa anasema niko hapa lakini namuona mwizi wangu. Kwa hiyo ni kama alikuwa amejipanga au yani ilikuwaje?
Mara kwanza mimi walipoanza kusema niko hapa niko mwezi wangu, nikajua tu wanaongea lakini wataweka sawa, maso walikuwa wanaongea mbele za watu, nikajua tu. Sasa baadaye tumetoka nashangaa Steve ndo alianza kumfuata Shafii kwa nyuma. Hata kama alikuwa anataka kuongea naye kwa situation ambayo ameitengeneza hapa nyuma, angetumia mtu mwingine kwamba nataka niongee na Shafii, wangeongea vizuri. Ila kumfuata vile Shafii asingejua kwenye kwamba ni swala tu la yeye kuzungumza, lazima angejua unataka kumwataki. Kwa hiyo na mtu akishajua anataka kumwataki lazima akuwahi kwanza. Kwa hiyo Shafii kama anataka kuongea na Steve, watumie mtu mwingine ambaye anaweza kuwakutanisha wakaongea in polite way.
Sawa, je, wewe ikitokea na wewe msemo wako ukaondoka, aidha ametumia msanii wa muziki au nini?
Waga sina haja ya kugombania. Mimi msemo wangu ushaenda sana na sikugombania na mtu. Mtafute ndao atakwambia ile niite mbwa nimekaa pale ni msemo wangu na sikuja kumdai mtu. Nilimwacha kijana afanye kwa sababu mimi najua kitu kikiwa changu kitakushinda tu. Kwani yule kijana ushamuona tena mpaka leo? Kwa hiyo mimi siwezi kugombana na wewe. Mimi najua kitu ambacho natakiwa nikifanye mimi, hata ukikifanya wewe kitakushinda tu.
Sasa unafikiri namna gani unaweza ukaitumia watu wawili wakamaliza hili jambo? Kwa sababu kila mmoja anathibitisha kwamba jambo ni lake. Huyu anasema mwezi wa kwanza ndo aliposti video ambayo ina huo msemo.
Ambayo hiyo video hamna mtu alikuwa anaijua. Ulikuwa unajua kama huo msemo ulipostiwa mwezi wa kwanza.
Ndo alivyosema yeye aka screenshot ndo tukajua, lakini tulikuwa tufahamu.
Sasa inabidi sasa wani wakubaliane tu kwamba huu msemo sasa, ili kila mtu aonyeshe ukubwa wake, wote wasitumie ule msemo. Shafii ameonyesha msemo mpya anaupeleka ule wa Manini, Manini aupeleke ule mkubwa kama ule. Steve naye aanzishe msemo mwingine, ndio tutajua kila mtu ni mkubwa.
Sawa.
Kama wewe ni mtu creative huwezi kung'ang'ania kitu kimoja, fanya vingi.
Ndio hapo ndio hicho nachotaka kuuliza, kwa nini unafikiri wanaugombania? Kwa sababu whatever ni msemo ambao kwa muda fulani tu utaisha, yani hautakaa milele.
Yaani ndio maana nataka kusema ili uoneshe creativity. Kila mtu afanye aweke msemo mpya na uende. Yaani Shafii ana advantage ya kusema kila mtu ana advantage moja kwamba aoneshe kwamba ule msemo na uacha na naandisha mwingine na unakuwa mkubwa kuliko hata ule, na yeye Steve afanye hivyo hivyo, mwisho siku utatengeneza msemo utapata misemo miwili kuliko kugombania mmoja.
Sawa, kama
Hapo cha kuwashauri, wangekuwa wanafanya stand up ningewaambia waandae show wapige hela kwa hichi kipindi, wote wafanye stand up. Kama wanaweza watumie upepo, at least watoe hata series YouTube, at least watu watakuwa wamepata kitu. Au tofauti na hapo hamna haja ya kugombana. Yaani huwezi kugombania kuchekesha, watu ni wengi. Sasa kwani tugombania kuchekesha wakati si wachekeshaji? Wachekeshaji inabidi waishi kwa amani, upendo hivyo. Yeah.
sawa, nafikiri kwa sababu next time na wewe unaoa, itabidi na tuanze kukuchimba vizuri. Tupate maex wako wote waje.
26 Mlimani City. Mimi ex wangu zuri ni wanangu. Safi kabisa.
Kwa unawakaribisha.
Watakuja pale wote watakuja. Yaani kama kuna mtu eti umehisi eti hatakuja kwa kuwa ni ex wangu, niwahakikishie tu atakuja. Tena atanipitia.
Kwenye ndoa kuna ile bana ambaye anapinga ili jambo lisifanikiwe, akisimama bana no.
Tutasikiliza, atakayepinga sawa tutaoana kweli. Kwa sababu hatuwezi kuoana kuna mtu ana kinyongo. Tutaahirisha kuoana mpaka atakaposema tu.
Ndio itakapoisha. Sawa, mimi nataka unipe experience hii la mwisho hili. Kwenye show zako, show gani ambayo uliifanya bila maandalizi alafu ikaondoka, na show gani ulijiandaa mpaka ukaona hey, mbona hii inaua, afu unafika mambo yanakuwa tofauti,
Ndio hiyo ya Mwana FA anasema. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeandaa vitu vingine nikasoma tu upepo, nikaona watu ambao mimi nilikuwa kama mtu wa 9 kuperform, nikaona mbona vijana wanaenda kuperform vitu walivyoviandaa watoboi. Mimi nikasema ngoja nika freestyle. Alafu kwa freestyle ndio ikawa hatari kuliko zile ambazo ziliweza kujiandaa.
na ambayo ulijiandaa, amini hukujiandaa na ikaondoka?
Ndio hiyo sikujiandaa, sasa nili freestyle.
Sasa umesema uliandaa lakini ukaona watu.
Niliacha nikaja nikafanya vingine ambavyo sijaandaa.
Sasa nyingine ambayo ulitumia nguvu kubwa alafu unafika pale watu hawakuitika.
Sasa ni zamani sana napo nilikuwa sijajipata, nilikuwa naitwa Mr. Ego.
Eh?
Toka niwe saidi saidi sijawahi kuacha kuchekesha.
Mr. Nani?
Ni Mwanza huko kwa kina Maplomo huko, sijui wanapoitwa Mwanza Hoteli kwa kina Mnyalo Comedy Village. Umesafiri kutoka Dar bado kuchekesha. Yaani unajua kurudi unapoona mbali. Hata ukikulipa unajua kuchekesha ndo kazi ambayo hata ukilipwa milioni 10 kama hujachekesha, yani ile hela inakuwa inakuuma tu. Ya, kwa hiyo yani
Ulisafiri. Uko ni nani umesema?
Mr. Ego sijui.
Mr. Igo. Enzi hizo.
Kitambo sana.
Sasa ushajipata.
Mara na Sultani kwa jina langu. Ni vitu vya hovyo kabisa. Ni vitu vya hovyo sana. Kwa hiyo
Sawa, mimi nafikiri uzungumze na watazamaji wetu wa BinaTv kwa sababu tunaelekea kwenye ndoa, tuje pale tuwai mapema, na kama watu hawajapata ticket wajue namna ya kupata, tuondoke zetu sisi tukaoe.
tiketi zinapatikana kupitia Nilipe App. Lakini leo tulikuwa tunamalizia nani? Tiketi ya Profesa Amo. Hii ni fani exclusive, hamna sehemu ambayo anajua.
Okay.
Profesa Amo atakuwepo tarehe 29 kutoka Kenya. DJ Shit yupo kutoka Kenya, Big Fish kutoka Kenya yupo. Lakini pia kuna msanii artist yani ambao wa Tanzania, mwanamuziki wa Tanzania.
Kubwa.
Ukitaja top 3 lazima umtaje. Anaimba pale tarehe 26.
Wewe.
Watu wazuri vipi? Tarehe 26 mapema tuko pale. Kwa mtu ajiandae. Lakini pia kwenye performance yangu, katikati ya performance pia kuna surprise. Kiachana na ndoa sasa kuna surprise katikati pale. Nimeshawaambia tu baadhi ya watu ambao watakuwepo. Akiwemo Majizo pia ameniambia atakuwepo. Pia tutapata upako, na Mwamposa atakuja.
Lazima nataka niulize hilo.
Ya tutapata upako Mwamposa nitakuja. Lakini pia Diamond, sasa kusema mengi kuhusu Diamond, ila Rolls Royce inaweza kuwepo Mlimani City 26. Rolls Royce inaweza ikaja Mlimani City.
Lakini Diamond sasa
Sasa Rolls Royce sitaki kuambia itakuwa imembeba nani, ila Rolls Royce itakuwepo Mlimani City 26. Pia tutakuwa live kupitia Wasafi pale.
tumeondoka.
Diamond kashamaliza hilo swala, akasema ombeni kingine, sio swala la live mapema. Kwa hiyo Jomasa ajiandae na siku kwanza.
Thank you for your time ndugu yangu.
Jomasa ni sawa. Jomasa swala kujaza Mlimani City imesema namaliza hiyo mada tarehe 26.
Alafu unaingia uwanjani.
Swala la kuniambia sijui best performance namwandikia zote. Mimi ndo namwandikia show zake.
We.
Sasa ngoja nikuone.
Kwa kumbe anatupanga kujifanya ndo kila kitu, kumbe wewe ndo huko nyuma.
Sasa ndo maana juzi nimeposti, nimemwambia nitamzuia huyo mchekeshaji wenu kutoa comedy special yake kwa sababu ina joki zangu.
No, toka juzi jamaa anaongelea hilo swala. Anajua sasa nikishaamka na mashetani yangu. Ngoja unaona hapa. Hii ni voice, hii sehemu ya voice recording.
Yeah.
Ngoja.
Yaani mimi nikasema pale akishakaa mtu, yaani nikikaa eneo kwamba
Hapa tulikuwa tunamsaidia kuandika show mimi na Eliudi.
lakini akikaa mtu pale.
Hii ni show ya juzi alikuwa anafanya msomo.
Yeah.
Kwa hamna talent mule.
Nyie ndo mko nyuma.
Ah. Nitakuja nimuokoa sasa. Hebu mwambie ajiheshimu. Kwa sababu wewe hawezi akasema yeye ngoja nikuonyeshe show zake. Show zake ni za viuno.
Ndio master?
Huyu ndo mchekeshaji mnasema ni mchekeshaji bora. Au watu hawaoni? Huyu ni mtu si ni mtu anakatika huyu jamani. Sasa kuna uchekeshaji wa hivi. Kama alitaka kuwa mnenguaji sasa angekuwa.
Mnenguani.
Hadi anatetemesha viuno vizuri kuliko vya demu wangu pumbavu.
Alafu anajiita mchekeshaji namba 1.
Mchekeshaji namba 1 hapa. Mimi hapana. Labda kwenye engo ya unenguaji sawa.
Mko nyuma. Afungue bendi.
Hata mtaji nao kwanza.
Ana milioni 50 50.
Hapana. Kama tutokea mtu atamsupport kufungua bendi, kama anaweza kufungua bendi aje tuongee.
Auze cloud.
Mimi naweza nikatoa baadhi ya vitu. Ila sio sawa kuna vile mchekeshaji. Mchekeshaji wa hivi. Mchekeshaji anavaa nguo za kike. Huyu ndo mchekeshaji bora. Cheki wigi.
Ah, Smigo mjinga vibaya.
Ah, ni mshenzi mtoto. Hebu mwambieni aache ujinga.
Sawa, El Nino, that's my name. Instagram ni ELNINO_poison voice. Ni follow pale utakuwa umetisha sana. Subscribe kwenye YouTube channel yetu @BinaTv utakuwa umetisha. Nafikiri tumeenjoy na tumepata mambo mengi sana kutoka kwa bwana harusi mtarajiwa. Thank you for your time.
Shukrani sana.
Sisi utatupa tiketi ya bure.
Watu wa Bina ameshajipataga zamani. Sema waandishi wa habari pia nawakaribisha kwenye show pale. Yeah, kwa ajili waandishi wa habari nadhani wote mnakaribishwa. Kwa hiyo Bina ni watu ambao tunawategemea kwa sababu yenu. Kuanzia update za matukio, kuanzia ndani ya red carpet mpaka matukio ya show. Tunahitaji, ni watu ambao tunawategemea sana. Kwa hiyo Bina TV karibuni sana tarehe 26.
Asante.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.